Nikaona shida imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo nikawa yani sina uwezo wa kugharamia hicho kipimo kwa ufupi.
Na kipimo kilisema kiasi gani
Wameniambia 325,000.
ndio apigwe hicho kipimo?
Hali anayopitia ni ngumu sana. Silali usiku, wakati mwingine namwangalia akizidiwa, nashindwa.
Katika hali kama hii ya Irene, anakulaje? Anakunywaje maji?
Katika hali kama hii huwa namlisha. Tunachukua muda hata masaa mawili, mawili na mpaka hajamaliza chakula au mpaka kwambie nimeshiba. Kwa hiyo tunachukua ni muda mrefu.
Na wazazi, baba na mama, we najua ni dada, baba na mama wako wapi?
Baba na mama alishafariki. Ndio.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, katika maisha tunayoishi katika dunia hii ni kwamba wengine wanaishi hivi, wengine wanaishi vile, lakini wengine wanaishi kwenye maisha haya, wengine wanaishi kwenye maisha haya. Utofauti wetu ni mkubwa sana. Kuna wengine kwa hivi sasa wapo mahospitali wanaugulia, kuna wengine wapo sehemu nyingine maofisini wanafanya kazi, wengine wapo kwenye kazi mbalimbali, lakini kuna wengine kutwa kuanzia asubuhi mpaka jioni wanauguza wagonjwa na wagonjwa wao wako kwenye hali mbaya. Haya, leo niko maeneo ya Ubungo External na nimekuja kuonana na mtoto wa Irene au msichana Irene. Yeye ana umri wa miaka 17, lakini yuko kitandani kwa muda mrefu, ana tatizo linalomsumbua mpaka sasa bado halijapatiwa ufumbuzi wa kina kutokana na fedha. Fedha imekuwa ni kitu ambacho kinakwamisha mambo mengi sana, hasa kwa watu wanaougua ambao uwezo wao ni wa chini. Nipo hapa kwa sababu Irene mwenyewe hawezi kuongea, kama mnavyoona hali yake ni kutetemeka kwa muda wote. Nitaenda kuongea na dada yake, dada yake atafafanua zaidi nini kinamsumbua, lakini nini kinahitajika basi ili Irene angalau aweze kurudi, kwa sababu naambiwa alizaliwa akiwa mzima kabisa. Ugonjwa unaomsumbua ameupata tu hapa katikati. Habari dada,
Nzuri.
unaitwa nani?
Naitwa Juliet.
Juliet, pole kwanza kwa kuuguza, na utatuambia Irene ni nani yako?
Asante. Irene ni mdogo wangu, ndio namuuguza hapa. Irene anasumbuliwa kama hivi mnavyomuona. Madaktari wamesema ni dalili ya degedege. Ila wametuambia tupime vipimo ili tuweze kujua tatizo ni nini zaidi. Sasa changamoto imekuja, uwezo wa kumudu hivyo vipimo nimeshindwa kwa sababu niko tu nyumbani. Siwezi kufanya kazi yoyote kwa sababu kila kitu namfanyia. Hawezi hata kushuka hapa kitandani kusema anajisaidia haja ndogo peke yake. Lazima nimtenge kama mtoto, akihitaji kusaidia hivyo hivyo, yani kila kitu ni wa kufanyia. Kwa hiyo nashindwa hata kutoka kwenda kujitafuta kwenye haya maisha.
Aha, kabla hatujafika kwenye hiyo kwamba vipimo kiasi, nataka kujua kwanza tatizo lilianzaje au walianzaje na hili tatizo ambalo lipo mpaka hapo katikati imeingia degedege.
Mwanzo alikuwa anasoma. Amefika darasa la 3, ule muhula anatakiwa ingie la 4, akaanza kuumwa magonjwa mbalimbali, mara malaria, vifua, changamoto zikawa ni nyingi. Aliokuwa anamuuguza akawa hampeleki hospitali, akawa anampeleka kwa waganga kienyeji. Tatizo likazidi. Baada ya kupona likawa linazidi kukua kubwa. Mimi nikaona mtoto amechukua muda mrefu, haponi, hapati nafuu yoyote, nikaenda nikamchukua. Nimemchukua nimemleta huku kutoka Moshi.
Umemchukua kutoka wapi?
Nikamleta huku tukaanzia Sinza. Sinza pale wakatuandikia twende Mwananyamala. Mwananyamala wakasema atakuwa na shida kwenye ubongo. Tukapima kipimo cha kichwa, akaonekana hana tatizo lolote. Wakatuandikia twende Muhimbili. Muhimbili pia wakatuambia twende Mloganzila. Mloganzila wakatuambia cha kuanzia hapa natakiwa apime kipimo kile cha mwili mzima MRI. Na mimi kwa muda huo nilikuwa sina uwezo wa kifedha. Ikabidi nirudi nyumbani. Nimerudi nyumbani nikawa natafuta ndugu jamaa na marafiki, wengine wakaambia mrudishe kijijini, wengine mpeleke kwenye maombi, hivyo. Sasa kwenye maombi pia naenda. Sio kwamba siendi, naenda. Lakini bado hajapata nafuu. Kwa hiyo nikaona sasa shida imeshakuwa ni kubwa na nahitaji hiyo huduma, hicho kipimo. Nikaona shida imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo nikawa yani sina uwezo wa kugharamia hicho kipimo kwa ufupi.
Na kipimo kilisema kiasi gani
Wameniambia 325,000.
ndio apigwe hicho kipimo cha MRI?
MRI.
Na wapi mnaenda kupiga?
Natakiwa tukapime Mloganzila.
Baada ya kupima hicho kipimo ndio ikigundulika tatizo anaweza akaanza nani akaanza.
Ndio anaweza kuanza matibabu rasmi.
Na yeye Irene kabla ya kupata tatizo alikuwa anaweza kutembea na kufanya kila kitu.
Alikuwa anatembea, anafanya shughuli zake kama mtoto mwingine wa kawaida.
Na sasa hivi ana muda gani tangu ameanza hili?
Tangia ameanza kuumwa ni miaka 5 sasa. Ndio.
Kwa hiyo kumbe hapa dada Irene ni kwamba inahitajika 325,000 aweze kupata kipimo.
Ndio. Kipimo cha MRI.
Haya, kabla ya kuanza kuongea na Watanzania kuhusiana na kutusaidia hela ya vipimo, nataka kufahamu katika hali kama hii ya Irene anakulaje, anakunywaje maji,
Katika hali kama hii huwa namlisha. Tunachukua muda hata masaa mawili, mawili na mpaka hajamalize chakula au mpaka akwambie nimeshiba. Kwa hiyo tunachukua ni muda mrefu. Ndio.
na kwenye kuongea anaweza akaongea.
Kuna muda anatulia, anaweza kuongea. Kama akizidiwa kama hivi, hawezi.
Na wazazi, baba na mama, we najua ni dada, baba na mama wako wapi?
Baba na mama alishafariki. Ndio.
Kwa hiyo msaada mwingine kutoka kwa watu, wewe hauna ndugu, ina maana huna dada zako nyingine, kaka zako wengine ambao ni kaka zake na dada zake Irene pia?
Mimi ndo mkubwa, wengine ni wadogo zangu. Wengine wameajiriwa kwenye, mmoja kaajiriwa kwenye duka la mtu. Ndio.
Na mko wangapi jumla?
Wanne.
Ambao wawili sasa ndio watakuwa wanafanya kazi. Wewe ina maana utakuwa uko hapa muda wote kwa ajili ya kumwangalia mdogo wako.
Mmoja ndo anafanya kazi. Mwingine ameolewa yuko Tabora huko vijijini. Ndio.
Sasa kwa sababu tunahitaji kwanza vipimo vya Irene naweza kugundulika na ugonjwa gani, ningetamani sana utaje namba yako ya simu na jina lako, ambapo ndo hela ambayo wewe itatumwa na tuweze tukamsaidia Irene.
Ndio.
Uzungumze na watu, uzungumze na Tanzania, uzungumze na viongozi pia.
Ndugu zangu wa Tanzania, nahitaji msaada wenu sana. Mdogo wangu ni mgonjwa. Sina msaada mwingine wowote ule. Naomba sana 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 atakayeguswa na hili, naombeni sana, kwa sababu anateseka mno. Anavyoteseka na midada yake nateseka pia. Naombeni sana ndugu zangu wa Tanzania, chochote, mwenye 500, mwenye 1000, chochote utakachojaliwa nisaidie mdogo wangu aweze kupata matibabu. Hali anayopitia ni ngumu sana. Silali usiku, wakati mwingine namwangalia akizidiwa, nashindwa. Kama binadamu kuna wakati mwingine nakata tamaa kabisa.
Usilie. Usilie. Mimi naamini Irene atapona. Naamini atapona. Naamini atapona. Nitajie tu namba zako za simu ili ziweze mtu kama atataka kupigia, kuna hospitali binafsi naweza akataka kumsaidia tuweze kujua.
Namba yangu ya simu ni 0658 12 89 72. Natokea Juliet John.
Na namba yako ni ya WhatsApp?
Hapana,
Kwa hiyo hauna simu ya WhatsApp?
sina.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, namba aliyoitaja dada yake na Irene ndio namba ambayo kwa watu ambao mko hapa nchini kwetu mnatuma chochote, mnapiga simu kwa ushauri. Hata kama mtu ambaye unajua kabisa ili tatizo naweza nikali solve au ili tatizo naweza nikalitibia au najua ni tatizo gani, basi utapiga namba za simu zilizopita hapo. Na mwenye chochote Mtanzania shime, Irene anateseka. Fikiria muda wote anakaa kwenye hali hivyo, anatetemeka, anatetemeka, kuanzia kula inakuwa ni matatizo. Lakini pamoja na hayo, watu ambao mko nje ya nchi na mnahitaji mawasiliano, mnahitaji kufanya mawasiliano, basi mtatuma kwa 0713 612 533, kwa watu wa nje tu ambao wanatumia WhatsApp. Lakini kwenye namba ya hapa Tanzania ni namba ya dada Irene. Kwa hiyo mwenye chochote utapitisha Kwa dada Irene iweze kumsaidia Irene. Lakini pia nakuomba sana sana wewe mtu ambaye pia katika kipindi hichi cha wagonjwa tunachopitisha kigumu, unatumia fursa ya kudanganya wagonjwa kwamba wewe una uwezo wa kuwatibia, hivyo watume hela au watume hela ili muwatumie hela waweze kupata matibabu. Acha hiyo kitu kabisa, na sio nzuri. Na nikutahadharishe tuwe dada ambaye ni wa Zanzibar, kila siku unawadanganya wagonjwa mbalimbali wakutumie hela kwaona kwamba kuna mtu ambaye angeweza kuwasaidia hela, wafungulie account aweke kiasi kikubwa cha pesa. Huo ni uongo, ni uwalaghai, lakini pia Mwenyezi Mungu hapendi, kwa sababu watu wanapita kwenye mitihani migumu sana. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Zakaria Juma. Endelea kutizama Global TV. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.